Tu kuletea habari. 18. Huyu alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine akusema, wanao na binti zao walikuwa kila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia, nao vijana nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Mstari wa 20. Ndipo Ayubu akainuka akalalua joo lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Wala hakumwazia Mungu kwa nini? Kwa upumbavu. Amen, amen. Ukisoma historia hii unakuta kama historia ya kawaida, lakini hii haikuwa historia ya kawaida. Amen, amen. Siku zote tukio likipata mwenzio unaona kawaida tu, likikupata wewe ndio unajua aisee, kumbe hii ni ngumu. Sasa hapa huyu Ayubu anakuambia kabisa kwamba matukio yameongozana mabaya juu yake, mali zake zote, watoto wake, punda wake, kondoo wake, ngamia wake, wote wakaangamia tena kwa wakati mmoja. Hakuwa anaangamia, analeta habari, kama hajaondoka huyu naye anatoa habari, huyu kama hajaondoka huyu anatoa habari, huyu hajaondoka huyu anatoa habari, huyu hajaondoka huyu anatoa habari. Maanake Ayubu anapata habari mbalimbali kuhusu maisha yake, kwamba kondoo wameharibiwa, watumwa wameharibiwa, watoto wameharibiwa, biashara imeharibiwa, maisha yameharibiwa, hiki kimeharibiwa, kazi ya mikono imeharibiwa, mara kile kimeharibiwa. Maanake nini? Shetani amefanya hivi ili Ayubu amkufuru Mungu. Makusudi yote haya shetani anamfanyia Ayubu ili amkufuru nani? Amkufuru Mungu. Lakini Ayubu katikati ya mabaya haya bado Ayubu hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Unapata pointi. Kumbe katikati ya mateso ulio nayo usisubutu, usijaribu kumwazia Mungu kwa upumbavu. Amen. Usisubutu, usijaribu kumwazia Mungu kwa nini? Kwa upumbavu. Mwazie mema. Mwambie tu hata hili Bwana atanivusha salama. Hata hili Bwana atanivusha salama. Hata hili litapita tu. Hata hili litapita tu. Hata hili litapita tu. Amen. Ayubu hakumkufuru Mungu wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Na Ayubu alikuwa binadamu kama sisi. Je, wewe ushakupata matukio mazito kama haya? Kwa siku moja nyumba imebomoka yote. Kwa siku moja umefukuzwa kazi. Kwa siku moja watoto wamefariki. Kwa siku moja mume amekuacha. Yaani wanapishana masaa tu au dakika tu. Matukio kibao mtu mmoja kwa wakati mmoja. Lakini pale anatafuta Ayubu ili amkufuru Mungu. Lakini Ayubu hajamkufuru Mungu wala hajamwazia Mungu kwa nini? Kwa upumbavu. Asubuhi ya leo nakutangazia kwa jina la Yesu. Kwenye mapito ulionayo usimkufuru Bwana. Kwenye mapito ulionayo usimkufuru Bwana. Wewe amini tu, mtetezi wangu yuhai, hata hapa atanisaidia, hata hapa atanivusha, hata hapa atanipigania, hata hapa ataniponya, hata hapa atanisaidia. Usiwaze ujinga. Usiwaze ujinga. Ukisoma kule mbele, mke wa Ayubu akasema, sasa wewe darling, mkufuru tu huyu Mungu wako ufe. Wewe Mungu gani akutesa hivi? Kufuru tu ufe. Yaani Ibilisi baada ya kuona Ayubu anamsimama kwa kumtumaini Mungu wake, anaingia mpaka kwa mwanamke. Anamshawishi mwanamke amwambie mabaya mume wake. Mume wangu, mkufuru ufe. Anajua ukifariki wewe, yeye ataolewa tena. Yaani mwanamke anamwangalia mume wake alikuwa mzuri. Ghafla tu majipu yamemharibu. Mwili wote umeharibiwa. Anatoa harufu, ananuka. Majipu kila mahali. Akatoa tena, yaani mume gani wewe? Ai bwana, kufuru tu ufe bwana, kufuru ufe. Kufuru ufe. Ai bwana akajua, kama wewe unaongea miongoni mwa wanawake wapumbavu, upate mema tu na mabaya mpate nani? Amen, amen. Yampate mema tu.
Mabaya. Kuna watu wengine kwenye maisha yao wao, yani kazi yao wanataka wapate mema mema mema. Hebu mgeukie mwenzako. Mwambie hapo wewe vipi hapo? Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Katikati ya misukosuko mtumainie Bwana. Katikati ya vurugu mtumainie Bwana. Katikati ya magonjwa mtumikie Bwana. Katikati ya hali mbaya mtumainie Bwana. Neno moja tu, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu yu hai. Hata hili litapita. Hata ugonjwa huu utapita. Hata shida hii itapita. Hata hali hii itapita. Amen. Na Mungu akishaona hali hiyo, Mungu anakutoa pale haraka. Anakuvusha pale haraka. Ataondoa magonjwa, ataondoa balaa, ataondoa mikosi, ataanza kuyajenga maisha yako kwa namna tofauti. Amen, amen. Na kuagiza leo, songa mbele kwa jina la Yesu. Mtumainie Bwana kwa jina la Yesu. Hebu mwangalie mwenzako usoni. Mwambie mtetezi wako yu hai.